Asifiwe. Karibuni katika grupu hili la ndoa changa. Naomba tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, katika masaa haya tunahitaji kujadili machache na kuongea machache na kuombeana wakati tunaenda kupumzika. Tunaomba uwe nasi kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Katika masaa haya ninapenda nikuachie maswali kama manne au matano ya tathmini ya ndoa yako. Kabla hujalala usiku wa leo, tathmini ndoa yako kwamba je, ndoa yangu ina hili ama haina? Kama unaona haina, kama unaona inayo, basi mshukuru Mungu. Kama haina, basi jua kuna jambo haliko sawa. Namba moja, swala la tathmini la changamoto namba moja. Namba moja, mpendwa, angalia, je, unakuwa na halala ikiwa mwenzi wako ni mgonjwa? Kama jibu ni ndio, basi jua yule uliokuwa naye unampenda. Halala, yani je, akiwa anaumwa na wewe unaumwa, unahangaika kumsaidia mpaka na kuona na yeye pengine aone kabisa unaguswa na kuugua kwake, ndio halala. Je, una harara au hauna harara? Kama hauna harara, mwenzako akiumwa sana ni bora afe, basi ujue kwamba kuna kitu hakiko sawa. Lakini swali namba mbili, je, unamfikiria kidogo sana mwenzi wako siku hizi kuliko kabla ya kuoana? Je, unachukua hata nafasi ya kumchora kichwani au unajifikiria wewe tu? Je, unamfikiria? Ai, jambo jingine, je, mjadala wenu juu ya pesa unazua mabishano mara kwa mara? Kila mnapojadili pesa kunazua baraa, kila mnapojadili mipango kunazua baraa. Je, kunazua baraa kila mnapojadiliana? Kama ni hivyo, basi jiulize, jua kwamba ndoa yako haiko vizuri, haiko vizuri. Je, unajisikia? Je, ni vigumu wewe kukosolewa bila kujisikia umeumizwa? Mwenzi wako akikukosoa, je, unajisikia kuumizwa ama hujisikii kuumizwa? Lakini je, swali ambalo nataka ujiulize usiku wa leo kabla hujaenda kulala ni hili hapa. Je, ungepewa nafasi ya kuoa ama kuolewa tena, je, ungependa uolewe na mtu ambaye tofauti na uliye naye? Mungu akubariki sana. Nikutakie usiku mwema. Kama ndoa yako inapitia changamoto, yako maswali mengine ambayo utaendelea katika usiku wa kesho ambayo unatakiwa pia uyafahamu, lakini kwa leo yatosha. Nikutakia usiku mwema. Mmegombana na mke wako, basi mkumbatie kwa upendo, mkumbatie, basi muombane msamaha, msameheane. Lakini pia na we baba, kama umekosewa na mama jambo fulani, mlale salama, msameheane, msilale na vinyongo. Mungu awabariki sana. Na tuombe.